So nyinyi watu ambao mnapenda kunitumia hizi video za uchi, tafadhali, tafadhali, just stop it. Just stop it because for real sense, yani ile kiukweli kabisa, si enjoy kuangalia hizo video. Msione mkinitumia ati I do enjoy watching those videos. I don't at all. Kwa sababu ni aibu, it's a shame, na ni utukutu, utovu wa nidhamu, ni ujinga, ni ushamba, ni ukahaba, yani it's hakuna kitu kizuri ambacho kitaingiliana kwenye hizo video ambacho nitakiongelelea. So you guys, tafadhali stop it. Kwa sababu many times I've come up talking about this thing. I think kama kuna mtu ambaye amekashifu sana hizi vitu, kama si mimi si watatu basi ni wa kwanza. Nimejitahidi sana kukashifu such things ambazo zinaendelea kwenye mitandao, ambao watu wanaaminiana sana, ambao wamepatana kwenye online, wanafika time mpaka wanatumiana na uchi. Mwisho wa siku watu ule uchi ambao wako nao kwenye simu zao ambazo wamerekodi wenzao wanaosambaza. Kwa sababu once una record video, my friend, unatumia mtu, just get to know that one day it's going to be backfired. Na ikishakuwa backfire, my friend, hautatamani, hautasikia raha whatever will happen that time. So wenyewe wanasema, mwingine huyu jamaa alinitumia hii video aliniambia tu, KG, tumeunganishwa tena. Kuna mtu ametuunganisha KG, huyo hapa. Guy, man, what is this? Ametuunganisha aje? Ati hey, yeah. Wenyewe na kuna time nyingine wenyewe madhangu unaniambia yale mabaya ndio uchekwa sometimes. That's what my mom used to tell me. Yani vile vitu ambavyo ni vibaya sometimes vinafika time mpaka watu wanavicheka. Si sawa, si sawa. Sijui niseme nini tena kwa sababu we have been here talking about the same thing each and every time, but people don't stop it. In fact, hata ukiwaambia wanafikiria as if wewe ndio kambe kama unataka wewe sasa uzione hizo video. There's some people after doing certain video kuambia watu kwamba please don't post your nudes ama don't send your nudes to anyone ama whoever communicates with you through imo kwa video calls, please make sure that haumuonyeshi nudes zako kwa hizo ma imo, kwa hizo ma video calls. Mtu mwingine atakuitisha namba ili ajifanya na kupaka kesi hapo mwisho wa siku. Lakini and this not only the ladies who are in Saudi Arabia, hawa sio wasichana pekee wa Saudi Arabia. Watu waache ku stop. Sasa watu wa stop kuonea wasichana kutoka Saudi Arabia. This not only the ladies that are doing this. Hao ni wasichana ambao wametoka kwa tutasema dunia nzima sasa, sio wazungu, sio Afrika. They are doing this. But the good thing ile ambayo naweza nikasema ambayo ina kafadhali ni kwamba wale wenzetu wazungu kidogo wamechanuka. Hata once wakishafanya hivyo, wakisha video ni call hivyo nini na nini, hata wakionyesha na mauchi, they don't expose. Na once mtu akiexpose kule, sheria inamchukulia hatua, na sheria ikimchukulia hatua yaumia. Si kama kwetu sisi watu wanaexposiana, nudes zinapelekwa huku na huku, nothing will happen. Watu wataifanya kama entertainment, watachekana, wengine wauane, wengine wajiue wenyewe, but nothing will happen. Hakuna sheria yote ambayo itamchukulia hatua. I congratulate at least Tanzania. Tanzania, yes, I remember by the time nudes za Nandy na Billnass zikitokea, kama mnakumbuka hiyo time, nudes za Billnass na Nandy zikitokea, sheria ilichukua mkondo na akatafutwa yule mtu ambaye alikuwa amefanya nini, amesambaza hizo nudes na akajulikana ni nani, na sheria ikampiga kitu. But mshaona wasichana wa Kenya wangapi nudes zao zimesambazwa kila mahali, lakini nothing is happening. Total nothing is happening. Amber Ruth yule wa Tanzania kule nudes zake zilisambazwa akifanya ngono na wavulana wawili sijui watatu. What happened? Alifungiwa mziki na akapigwa fine. At least ina discourage watu kutofanya ile kitu. But kama mtu anafanya kitu kama hicho, nothing is going to happen to her or him. Hakuna mtu ambaye anamchukulia sheria yote. Ni entertainment tu inachukuliwa, it's part of entertainment, leave them to entertain themselves. Ruto anataka tax, so fanyeni vitu ambavyo vitaleta watu wengi kwenye viewers wapate pesa na wakate tax. Wallahi ni kitu kingine yani utasema nini? What are you going to say? Unajua, that's what I'm thinking here. Like, what am I going to tell people about this? Because it's something ambao we have been talking a lot of times about it. At least people should learn. Wajua kwamba I don't want my face to be exposed to somewhere elsewhere.
100,000 people are going to see my face that one day I did so and I did this and this. Mbona usijiepushe? Kwani mkiongea tu mkiwa mmevaa vizuri, nguo yako casual vizuri, smart, what will happen? Kitu gani kitaharibika hapo? Nothing. Mwisho wa siku utakuwa binadamu. Akikataa kuwalazimisha uvue nguo ndo ongee naye. Wanaume ni wengi huko nje. Find a person ambaye hana hizo tamaa za kipumbavu. Have that communication chat. Mnaweza mkashauriana mambo mengi sana, si mambo ya nudes peke yake. Na kama mwatakana, then get each other, mfanyie vituko vyenu, shida zenu na Mungu wenu, madhambi yenu, mkienda choma wenyewe huko, none of our business. But mbona mtake kutia kwenye madhambi wengine kilazima lazima kinadi? Kwa sababu mimi nitasema mnawalazimisha pia ingie kwenye madhambi, kwa sababu once wakiangalia nudes zako, do you know kitu gani kitaingia kwa akili yao? Ndio pale watu wanaenda nyonga sasa, kwa sababu hizo nudes zako ambazo umezisambaza huko. People are going to do crazy things just because they've seen your nudes. Why don't you try to close them? It's not going to be expensive. Being expensive itakuja pale wakati nudes zako zimesambazwa, so you are using a lot of money so that yule mtu ambaye ako na nudes zako asisambaze. Ndio pale anakuambia nitumie pesa hii na hii nisisambaze. You'll send that money kwa sababu hautaki labda familia yako ione, you don't want to be exposed. Hey, hey. What am I going to tell people about this? What am I going to tell people about this? Guys, what am I going to tell you about this? How many times have I come up here to tell you this thing? Yani, hii kama hamtaacha endeleeni, na mkiendelea ekeni kwa status zenu, msituwekee, ekeni kwa status zenu so that wale wenye wako na namba zenu za simu, wazazi wako, ndugu zako, mme wako ama mke wako aone hizo vitu huko. Msituwekee kwa matelegram, sijui mtuwekee kwa ma Facebook, kwa ma TikTok. Mtatufanya sisi tukue convinced tufanye vitu vya ajabu ajabu, of which we don't like it at all. Narejelea tena, you guy ambao unanitumia hizi vitu, please stop it.